Ni baraka sana kuwa hapa leo.
It is a blessing to be here today.
Mungu ni mwema.
God is good.
Tunashukuru Mungu sana
We give thanks to God a lot
kwa neema na baraka zake
for the grace and his blessings in our lives.
katika maisha yetu. Tunapitia kitabu cha Mathayo
We're going through the book of Matthew,
na tumefika mahali muhimu sana.
and we've reached at a very important place.
Hii ndiyo maana ya Ukristo,
This is the meaning of Christianity,
kwamba Yesu alikuja akafa msalabani, akabeba dhambi zetu, na sisi sasa tumepata wokovu.
that Jesus came, he died on the cross, he carried our sins, and now we receive salvation.
Haya mambo mengine yote yanasaidia,
All these other things are helpful,
lakini kitu muhimu ni kwamba unajua kwamba Yesu alikuja, akakufa, akafufuka, na kwa kumwamini unapata uzima wa milele.
but the most important thing is that you know that Jesus came, he died, and he resurrected. And by believing in him, you receive eternal life.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Ni neema ya Kristo.
It's the grace of God.
Tutasoma Mathayo 27
We'll read Matthew 27
kutoka mstari wa 45
from verses 45
na tutaenda mpaka labda tutafika 50, alafu tutasoma nyingine baadaye.
Maybe we'll get to 50 and then we'll read the others later.
Tutasoma kwa Kiswahili, kwa Kiingereza na kwa Kinyarwanda.
We'll read in Swahili, in English, and in Kinyarwanda.
Mathayo 27 mstari wa 45. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabachthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi ya hao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio, akatoa kifongo, akakijaza siki, akaitia juu ya mzanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. English.
Matthew chapter 27 from verse 45. Now from the sixth hour there was darkness over all the land until the ninth hour. And about the ninth hour Jesus cried out with a loud voice, saying, Eli, Eli, lema sabachthani. That is, my God, my God, why have you forsaken me? And some of the bystanders, hearing it, said, This man is calling Elijah. And one of them at once ran and took a sponge, filled it with sour wine, and put it on a reed and gave it to him to drink. But the others said, Wait, let us see whether Elijah will come to save him. And Jesus cried out again with a loud voice and yielded up his spirit.
Matayo ku 27 umurongo wa 45 kugeza kuri 50. Kuva ku isaha ya gatandatu kugeza ku isaha ya cyenda hacura umwijima ku isi yose. Ahagana ku isaha ya cyenda Yezu avuga mu ijwi riranguruye ati: "Eli, Eli, lama sabachthani", bivuga ngo: "Mana yanjye, Mana yanjye, icyatumye untererana ni iki?" Bamwe mu bari aho bamwumvise baravuga bati: "Aratabaza Eliya." Ako kanya umwe muri bo yiruka ajya gufata icyangwe akivika muri divayi irura, maze agitunga ku rubingo aramuhereza ngo anywe. Ariko abandi baramubwira bati: "Reka turebe nimba Eliya aza kumukiza." Yezu yongera kurangurura ijwi cyane, nuko arapfa.
Amen. Kabla sijasahau, msije mkafikiria Amelia amekimbia.
Before I forget, so that you're not thinking that Miss Amelia has run away.
Anahudumu kule North Carolina. Kuna mkutano wa wanawake huko aliitwa kutoka Ijumaa amekuwa huko.
She is ministering in North Carolina. She is ministering at a women's conference in North Carolina.
Watamaliza, walienda na Hope, watamaliza leo.
She went with Hope and they'll finish today.
Sasa jana nilipolala, niliingia tu polepole kwa ndio nisitandike asubuhi.
So yesterday when I was sleeping, I just went in slowly in my bed so that I don't have to make it up this morning.
Nilipotoka nikatoka tu polepole.
And in the morning I came out very slowly.
Kwa hivyo kitanda iko vizuri.
So the bed looks good.
Ninaingia tu polepole alafu natoka polepole.
I just get in slowly and come out slowly.
Pilo bado ziko tu vile zinakuwa.
All the pillows look the same.
Na jikoni nimetumia tu kikombe kimoja na sahani moja.
And in the kitchen, I've only used one cup and one plate.
Ingine nimeacha tu.
All the other things, I've left them alone.
Ngoja huyu atakuja saa ngapi?
And I'm waiting to see when they will come back.
Kwa hivyo leo nitakimbia nihakikishe nimepanguza panguza kila mahali.
I will go back home and make sure that I have cleaned everything and we'll be good.
Alafu itakuwa vizuri. Hallelujah. Okay, tuombe.
Let's pray.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwema. Hii ni siku ya furaha, siku ya neema, siku ya baraka. Umetukusanyika pamoja, watoto kwa watu wazima, wamama kwa wababa. Baba, umetuweka wanafunzi kwa maprofesa, umetuweka pamoja. Wewe ni Mungu mwema. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Tunapofungua neno lako, tafadhali Mungu, tafadhali weka roho zetu karibu, tusikie unasema nini. Unene na sisi, utusaidie, kwa sababu wewe ni mwema. Ni katika Kristo tumeomba, amen. Kuna mambo matatu ambayo nataka nizungumzie leo:
And there are three things that I want to speak about today.
mzigo wa dhambi,
The weight of sin,
alafu kuna malipo ya dhambi
and the price of sin,
na uhuru wa kutoka katika dhambi.
and the freedom from sin.
Kwa hivyo tuanze na mzigo wa dhambi.
Let's begin with the burden of sin.
Sasa tumekuwa tukipitia kitabu cha Mathayo.
We have been going through the book of Matthew.
Alishikwa Alhamisi,
He was arrested on Thursday.
akateswa usiku.
He was tortured at night.
Asubuhi wakampeleka kwa Pilato.
In the morning, he was taken to Pilate.
Kutoka kwa nyumba ya Caiaphas high priest mpaka kwa Pilato kulikuwa karibu maili moja.
From the house of Caiaphas, the high priest, to Pilate, it was about 1 mile.
Kwa hivyo wamempeleka kule asubuhi kabisa, asubuhi.
So they took him there very early in the morning.
Pilato anaamua basi, mimi sioni shida yoyote, na kama mtaka msulubishe, shauri yenu, ndio huyo.
So Pilate sees no problem with him and he tells them, if you want to crucify him, go ahead.
Askari wanamchukua,
The soldiers come and take him and they beat him.
wanampiga. Wanampiga mpaka Biblia inasema ungeangalia uso wake ungejua ni nani.
And the Bible tells us that he was beaten until when you looked at his face, you would not recognize whom he was.
Wakachukua taji la miiba wakaweka katika kichwa chake,
They took a crown of thorns and put it on his head,
wakafinyilia mpaka ishike.
and they pressed it until it was holding it.
Najua picha ambazo huwa mnaona tu damu moja tu hapa, haikuwa hivyo.
When you see pictures and you see just a streak of blood, it was not just that.
Alipigwa vizuri
He was well beaten.
mpaka ukimuona, Biblia inasema katika Isaya hungejua huyu ni nani.
The Bible says that in Isaiah that you wouldn't recognize him.
Amepigwa huku, amepigwa hapa, anatokwa na damu.
He was beaten everywhere and he was bleeding.
Kwa hivyo kutoka Alhamisi hajalala.
From Thursday, he has not slept.
Amepelekwa kwa Pilato.
He has been taken to Pilate.
Wanafunzi wote wamekimbia.
All the disciples are gone.
Peter amesema mimi simjui.
Peter has denied him.
Saa 3 anapelekwa Golgotha.
At 9, he's taken to Golgotha.
Anapewa msalaba abebe.
He's given a cross to carry.
Hana nguvu.
He has no strength.
Hawezi.
He cannot.
Kwa hivyo wanamwambia Simon Cyrene, beba msalaba.
So he tells Simon of Cyrene to carry the cross.
Wanamfikisha Golgotha, wanamsulubisha.
He gets to Golgotha. He is crucified.
Sasa tunafika hapo.
That is where we are.
Kuanzia saa 6
From 12
mpaka saa 9
to 3,
Mungu anazima mataa.
God turns off the lights.
Hakuna mwezi,
There is no moon.
hakuna jua.
There is no sun.
Ni wakati mgumu.
It is a hard time.
Dhambi zinakaa vibaya sana.
Sin looks so bad.
Hata Mungu hataki kuangalia.
Even God does not want to look at.
Kwa hivyo hakuna jua, hakuna mwezi.
So there is no sun, there is no moon.
Historia inasema hata wale waliokuwa wanakaa Misri
History tells us, even those who were in Egypt
walisema kulikuwa na giza wakati huo.
said that there was darkness at that time.
Kwa hivyo kwa wakati huo Yesu amebeba dhambi zangu,
So at that time, Jesus is carrying my sin, my lies,
uongo wangu, vitu ambavyo ninafanya ambavyo si vizuri,
things that I do that are not good, he is carrying.
amebeba. Na kwa sababu amebeba, anaonekana mchafu
And because he is carrying, he looks very dirty until God does not want to look at him.
mpaka Mungu hataki kumwangalia. Biblia inasema kwamba wakati huo sasa ndiye anapigana na nguvu za giza za dunia,
And the Bible tells us that that's the moment he's waging war with the powers of darkness,
kwa sababu hauoni chochote.
because you do not see anything.
Kumbuka Yesu ni mwanga wa dunia,
Remember that Jesus is the light of the world, but at this time, there is no light.
lakini sasa hivi hakuna mwanga. Kwa hivyo ugumu na uzito wa dhambi uko juu yake.
So the burden of sin is upon him.
Babake hataki kumwangalia,
His father does not want to look on him.
ananuka, ni mwenye dhambi, ni chafu, na Mungu na dhambi haviambatani.
He is smelling. He is a sinner. He is dirty. And God and sin do not go together.
Kwa hivyo Mungu anatengana na yeye.
So him and God are separate.
Dhambi hukutenga na Mungu.
Sin separates you from God.
Dhambi hukuweka katika giza.
Sin puts you in a place of darkness.
Kama bado naishi kwa dhambi,
If you're still living in sin,
uko katika giza.
you are in darkness.
Biblia inasema kwamba mwanga ulikuja duniani, lakini watu wakakataa mwanga
The Bible says that the light came into the world, but the people rejected the light
kwa sababu walipenda giza.
because they loved darkness.
Kwa hivyo sijui wewe uliokoka lini,
I don't know when you were saved,
lakini kama uliokoka baadaye maishani,
but if you're saved later in life,
unakumbuka mizigo ya dhambi ulibeba.
you remember the weight of sin that you carry.
Wengine wana majeraha ya dhambi ambayo walipata kama bado wako katika dhambi.
Some have scars of sin that you got when you were in sin.
Vitu ambavyo ulifanya ukiangalia unasema kwa nini nilifanya hivi?
The things that you did and you wonder, why did I do that?
Kwa sababu ulikuwa katika giza.
Because you were in darkness.
Kwa hivyo dhambi ni mzigo mkubwa sana.
So sin is a very heavy burden.
Na mtu ambaye hana dhambi hana amani.
And someone who is in sin has no peace.
Hata utafute nini hauna amani.
Even if you look for whatever, you have no peace.
Ukilala hauna amani.
When you sleep, you have no peace.
Ukilipwa mshahara hauna amani.
When you're paid your salary, you have no peace.
Ukinunua magari hauna amani.
When you buy vehicles, you have no peace.
Kwa sababu ndani mwako kuna shimo
Because in you there is a void
ambayo Yesu Kristo pekee anaweza kujaza.
that only Jesus can fill.
Kwa hivyo anatenganishwa na Mungu.
So he is separated from God.
Na hii ndio jambo kubwa ngumu sana kwa Kristo.
This is the most difficult thing for Christ.
Hawajawahi kutengana.
They have never been separated.
Yeye na Baba ni kitu kimoja.
Him and the Father are one.
Lakini sasa Baba anasema hapana,
But now the Father says no.
lipa kwanza.
Pay first.
Kwa hivyo kwa masaa matatu
So, for 3 hours, Jesus says nothing.
Yesu hasemi chochote. Kutoka saa 6 mpaka saa 9 hakuna kitu anasema.
From 12 to 3, he says nothing.
Lakini katikati ya saa 9 na saa 10
But between 3 and 4, he cries.
analia. Na maneno ambayo tunayapata pekee ambayo anasema kwa msalaba wakati huu,
And the only words that we have that he says on the cross at this time,
kando na kumwambia yule mwizi utakuwa na mimi paradiso,
other than telling the thief that you will be with me in paradise, he cries from within,
analia kutoka ndani, Baba, Baba, mbona umeniacha?
My God, my God, why have you forsaken me?
Peter alipomkataa hakujali.
When Peter betrayed him, he did not care.
Wakati Yuda alimsaliti hakujali.
When Judas betrayed him, he didn't care.
Walipompiga hakusema chochote, hakulilia Mungu.
When he was beaten, he didn't say, he didn't cry to God.
Alipowekwa miba hakulilia Mungu.
When they put a crown of thorns on him, he did not cry to God.
Alikuwa tu hapo.
He was just...
Lakini alipotenganishwa na baba yake,
But when he was separated from his Father, he could not.
hiyo angeweza. Akalia.
He cried.
Kwa sababu dhambi zinapokutenganisha na Mungu,
Because when sin separates you with God,
ule mwanya ni mkubwa sana.
that gap is very big.
Tusome Warumi 5:10.
Let's read Romans chapter 5, verse 10.
Biblia inasema hivi:
This is what the Bible says.
kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake.
For if while we were enemies, we were reconciled to God by the death of his Son, much more now that we are reconciled shall we be saved by his life.
Alafu enda kwa Wakolosai, enda tu mbele, Wakolosai mlango wa kwanza
Then go to Colossians chapter 1,
mstari wa 21 na 22.
verse 21 and 22.
Biblia inasema kwamba mstari wa 21, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete nyinyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama.
And you who once were alienated and hostile in mind, doing evil deeds, he has now reconciled in his body of flesh by his death, in order to present you holy and blameless and above reproach before him.
Kwa hivyo anasimama katikati yangu na Mungu.
So he stands between me and God.
Anajua kwamba lazima atupatanishe.
He knows that he has to reconcile us.
Kwa hiyo kilio chake si kwamba anasikia uchungu.
So his cry is not that he is in pain.
Kilio chake ni kwamba dhambi ambazo ni chafu ziko juu yake,
His cry is that the weight of filthy sin is upon him,
na hiyo dhambi imemtenganisha na Mungu.
and that sin has separated him from God.
Ukifanya makosa,
When you disobey,
inatakana umlilie Mungu, useme Mungu nisamehe.
you should cry to God and ask him to forgive you.
Kama wewe ni Mkristo na ukifanya makosa, ingawa umeokoka,
If you are a Christian and you sin, even though you're saved,
ushirika wako na Mungu unaharibika katika ile makosa yako.
your fellowship with God is hindered because of your sin.
Ukitaka muwe mtembee pamoja na Mungu,
If you want to walk with God, you have to ask God to forgive you.
unamwambia Mungu nisamehe, na Mungu anakusamehe.
And God forgives you.
Kwa hivyo Yesu anachukua zile dhambi,
Jesus, he takes the sin, he carries them, they separate him with God.
anazibeba, zinamtenganisha na Mungu. Anasikia uchungu wa kutenganishwa na Mungu,
He feels the pain of being separated with God, but he has to pay the price.
lakini lazima alipe deni. Warumi 5:21.
Romans 5:21.
Samahani, Wakorintho wa pili 5
2 Corinthians 5,
mstari wa 21.
verse 21.
Biblia inasema hivi, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
For our sake he made him to be sin who knew no sin, so that in him we might become the righteousness of God.
Kwa hivyo anabeba.
So he carries.
Na baada ya kulia
After he cries,
asema katika Biblia inasema katika akatoa roho yake, akaiwachilia roho yake.
and the Bible says that he gave his spirit.
Yesu alijua atakufa wakati gani
Jesus knew when he would die,
na akaiachilia kufa kama yungali ana nguvu.
and he let go when he was still strong.
Hakunyang'anywa.
It was not taken from him.
Biblia inasema aliitoa.
He gave his spirit.
Biblia inasema hivi, mshahara wa dhambi ni mauti,
The Bible says this: the wages of sin is death.
na hiyo ndio sababu anakufa.
And that's why he dies.
Katika wakati huu Yesu amebeba dhambi na lazima afe.
At this time, Jesus is carrying the weight of sin, and he has to die.
Hiyo ndio justice ya Mungu.
That is the justice of God.
Ezekieli 18
Ezekiel chapter 18,
mstari wa 4.
verse 4.
Tazama, roho zote ni mali yangu. Kama vile roho ya Baba ni mali yangu, ndivyo roho ya Mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa.
Behold, all souls are mine, and the soul of the Father as well as the soul of the Son is mine. The soul who sins shall die.
Hakuna katikati.
There is no in-between.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
The wages of sin is death.
Ukitenda dhambi na haujaokoka utakufa.
If you sin and you're not saved, you will die.
Iko tu hivyo.
It is like that.
Yesu amebeba dhambi, ni mwana wa Mungu, mpendo wa Mungu, lakini sasa amebeba dhambi.
Jesus is carrying the weight of sin, the Son of God, beloved of God. But now he is carrying sin.
Lazima sheria ya Mungu imfikie, lazima afe.
So the law of God has to be fulfilled and he has to die.
Warumi 6:23.
Romans chapter 6, verse 23.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
The wages of sin is death.
Sasa tuangalie alikufa saa ngapi.
So let's see what time he died.
Sasa anakufa katikati ya saa 9 na saa 10
So he dies between 3 and 4
Ijumaa.
on Friday.
Saa hiyo, wakati huo huo,
At that time, that very moment,
ni wakati wa Pasaka ya jioni.
it's the time for the evening Passover.
Ng'ombe na mbuzi wanauawa wakati huo
The cows and the goats are being killed at this time to cleanse people's sins.
kusafisha dhambi za watu. Na wakati huo huo huo
At that very moment, that is when Jesus dies.
ndio Yesu anakufa. Lakini si hivyo tu peke yake.
Not only that,
Katika kitabu cha Danieli mlango wa 9,
in the book of Daniel, chapter 9,
Mungu anatoa ahadi
Jesus gives a promise
kwamba atatuma Masia,
that he will send a Messiah,
na Masia huyo atakuja wakati fulani.
and this Messiah will come at a specific time.
Danieli 9:21.
The book of Daniel, chapter 9, verse 21.
Hebu tuanze mstari wa 20.
Let's begin from verse 20.
Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wa Israeli na kuomba dua yake mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu, naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemuona katika njozi hapo mwanzo akirushwa upesi, aliniguza panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Akaniagiza, akaongea nami, akasema, ewe Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu mwanzo wa mambo yako iliyotolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi tafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa ya kuizilisha dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono ya unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
Daniel chapter 9 from verse 20. While I was speaking and praying, confessing my sin and the sin of my people Israel, and presenting my plea before the Lord my God for the holy hill of my God, while I was speaking in prayer, the man Gabriel, whom I had seen in the vision at the first, came to me in swift flight at the time of the evening sacrifice. He made me understand, speaking with me and saying, O Daniel, I have now come out to give you insight and understanding. At the beginning of your pleas of mercy, a word went out, and I have come to tell it to you, for you are greatly loved. Therefore consider the word and understand the vision. 70 weeks are decreed about your people and your holy city to finish the transgression, to put an end to sin, and to atone for the iniquity, to bring in everlasting righteousness, to seal both vision and prophet, and to anoint a most holy place.
Sasa ukiwa na Biblia angalia ni wakati wa jioni
So if you look at your Bible, you can see it's in the evening.
katika mstari wa 21,
Verse 21.
katikati ya saa 9 na saa 10,
Between 3 and 4.
malaika Gabriel anakuja
Angel Gabriel comes
anamwambia Danieli kuna mtu anakuja,
and he tells Daniel that there is someone who's coming, and he is a Messiah.
Mesaya. Mstari wa 24 kwamba ili kukomesha makosa na kuizilisha dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono wa unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
Verse 24, to finish the transgression, to put an end to sin, and to atone for iniquity, to bring everlasting righteousness, to seal both vision and prophet, and to anoint a most holy place.
Hiyo ni ahadi ya Mungu.
This is the promise of God.
Exactly. Yani hakika.
Exactly.
Kwa saa,
For the time, for the day, for the year, and for the minute.
kwa siku, kwa mwaka na kwa dakika. 70 weeks, wiki 40, 70.
70 weeks.
Yesu alikufa.
Jesus died.
Exactly.
Exactly.
Oh, hivyo hivyo kabisa. Kwa hivyo inatabiriwa
It is prophesied to Daniel.
kwa Danieli, Gabrieli anakuja saa za jioni.
Gabriel will come in the evening,
Anakuja wakati wa matoleo ya sadaka ya jioni.
and he will come when they're giving the evening offering.
Alafu ukihesabu siku baada ya siku baada ya mwaka baada ya ni miaka 439
And when you count the days, the weeks, and the months, the year, it is 439 years.
and 39 years. Wiki 70.
70 weeks.
Siku na wakati alipoambiwa
When he was told is when Jesus died.
ndio Yesu alikufa. Mungu alisema naleta mtu atakayepatanisha,
God said that I will bring someone who will reconcile,
na itakuwa wiki 70.
and it will be 70 weeks.
Na katika wiki 70 jioni, vile malaika alikuja jioni,
And in 70 weeks, in the evening when the angel came,
mwaka,
the year, the week, the day, the time, and the minute is when Jesus died.
wiki, siku, saa na dakika, ndio Yesu anakufa. Mungu akiahidi anatenda.
When God promises, he will fulfill.
Amesema ninarudi,
He says he will come back.
muamini atakuja.
Believe, he will come.
Amesema nimeenda kutayarishia mahali,
He said that he went to prepare a place for you.
muamini atafanya hivyo.
Believe it. He will do it.
Kwa hivyo Yesu ni Pasaka yetu kwa Kristo.
So Jesus is our Passover.
Analipa dhambi zetu wakati huo.
He pays for our sins.
Na baada ya dhambi zetu kulipwa,
After our sins have been paid, we are reconciled with God.
tunapatanishwa na Mungu. Waefeso 2:12, 14.
Ephesians chapter 2, verse 14.
Tumepatanishwa katika kifo cha Kristo.
We have been reconciled through the death of Christ.
Chapter 2 verse 14 to 15 to 16.
Ephesians chapter 2, verse 14 to 16.
Biblia inasema hivi, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, na akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, kisha akaufisha ule uadui kwa huo msalaba.
Ephesians chapter 2, verse 14. For he himself is our peace, who has made us both one and has broken down in his flesh the dividing wall of hostility, by abolishing the law of commandments expressed in ordinances, that he might create in himself one new man in place Of the two, so making peace, and might reconcile us both to God in one body through the cross, thereby killing the hostility.
Ametoa uadui.
He has removed the hostility.
Sasa unaweza kwenda kwa Mungu.
So you can go to God, you can pray.
Sasa unaweza kuomba. Sio lazima uombe kupitia mtu.
You cannot, it's not a must that you go through someone when you pray.
Enda tu kwa Yesu.
Just go to Jesus.
Na Yesu anapokufa katika mstari wa 51,
When Jesus dies, in verse 51,
ile pasia ya katikati ambayo ilitenga kati ya mahali patakatifu pa patakatifu na kawaida ilipasuka,
the curtain that separated the Holy of Holies to the normal place, it was torn and it was open so that we all could go in.
ikafunguka ili sisi sote tuingie. Kwa hivyo mimi naweza kwenda patakatifu pa Mungu,
So I can go to the Holy of Holies.
wewe unaweza kwenda patakatifu pa Mungu, unaweza kwenda katika kiti cha rehema,
You can go to the Holy of Holies. You can go to the mercy seat.
mimi naweza kwenda katika kiti cha rehema.
I can go to the mercy seat.
Si lazima nipitie kwa mtu yeyote,
I do not have to go through someone.
ninaenda tu.
I can just go.
Na yeye atakuja asema njoo.
And he says, come.
Ametoa ule uadui.
He has removed the hostility.
Kitabu cha Waebrania kinasema kwamba sasa tuna nguvu na ujasiri wa kwenda mbele za Mwenyezi Mungu.
The Bible in the book of Hebrews says that we can go to God in confidence.
Unaweza kuomba katika gari,
You may pray in your car.
unaweza kuomba katika nyumba yako, unaweza kuomba afisini.
You can pray in your house, in your office.
Unaingia katika kiti cha rehema cha Bwana.
You go before the throne of God.
Ametoa uadui.
He has removed the hostility.
Ukilia Mungu wangu, Mungu wangu, anakusikia,
When you cry, my God, my God, he hears because Jesus has removed the hostility.
kwa sababu Yesu ametoa uadui. Na katika kufa kwake, Biblia inasema kwamba nchi ilitetemeka na miamba ikapasuka,
In his death, it says that the earth quaked and the rocks split
kwa sababu mwana wa Mungu alikuwa amekufa.
because the Son of God had died.
Nasema kwamba pia baadhi ya makaburi ilifunguka na watu wakatoka ndani.
And that some of the graves opened and people came out.
Na jambo la mwisho hapo, yule akida Roman soldier akasema kwamba hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
And the last thing, the Roman soldiers said that this truly was the Son of God.
Alafu Yesu akazikwa.
And Jesus was buried.
Anazikwa Ijumaa
He is buried on a Friday.
katika kaburi la Joseph of Arimathea.
He is buried at the grave of Joseph of Arimathea.
Na Wayahudi wanasema tunataka tuikinge kabisa isije wakamuiba wakasema amefufuka.
And the Jews says that we want to seal it so that his body is not stolen and people say that he rose.
Sasa tutagoja Jumapili
So we'll wait until Sunday.
tuone walimweka pale, hakutoka ama alitoka.
Did they seal the tomb and wait and he did not come out?
Kitu ambacho nataka utoke nacho hapa ni hiki,
What I want you to go out of this place with is this: the gospel.
ni Injili, kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya dhambi zangu.
That Jesus came because of my sin.
Nilikuwa nimetenganishwa na Mungu.
I was separated from God.
Kulikuwa na mahali patakatifu na mahali pa kawaida.
That there was a holy place and there was just a normal place.
Sikuruhusiwa kwenda mahali patakatifu.
I was not allowed to go to the holy place.
Kama nitakana niende mahali patakatifu,
If I was to go to the holy place,
yule kuhani mkuu alienda huko mara moja kwa mwaka,
the high priest only went there once a year,
akibeba dhambi za watu,
carrying the sins of the people.
kama amejifunga kengele,
And he tied a bell on his leg.
na angeingia pale mara moja.
He went in at once.
Kama alikuwa mwenye dhambi, angekufa mara moja.
If he was a sinner, he would die at once.
Na kama hawangesikia kengele kipiga kelele,
If they did not hear the bell ringing, they will pull him out.
wangemburuta, kwa sababu wakienda ndani wamguze,
Because if they go in and touch him, they will be defiled and they will die.
watakuwa wachafu na watakufa. Kwa hivyo mwaka baada ya mwaka
Year after year, he will go in.
alikuwa anaenda ndani. Lakini Yesu alipokuja, aliingia mara moja na dhambi kamilifu,
But when Jesus came, he went in once and completed the price of sin.
akalipa, akaondoa pasia,
He paid it, and he removed the curtain, and he says, this is the mercy seat.
akasema kiti cha rehema ndio hiki, ukitaka kuja, kuja, kuja.
If you want to come, come.
Na mimi nikasikia
And I heard it
mwaka 1982,
in 1982.
nikasikia, nikakuja, nikapata msamaha.
I heard it, and I came, And I was forgiven.
Wewe pia, badala ya kubeba mzigo wa dhambi kila wakati,
Even you. Instead of carrying the burden and the weight of sin every time, you can come.
unaweza kuja ukaingia ndani, atatoa hiyo mzigo, atasema hiyo nimelipa,
Get in. And he will remove the sin. And he said, I have paid for it.
rusha hiyo huko,
Push it aside and you will be free.
na utakuwa huru. Kama humjui Kristo, bado una deni la dhambi.
If you do not know Christ, you still have the penalty of sin.
Lakini kama unamjua Kristo, umesamehewa.
But if you know Christ, you have been forgiven.
Tunapoimba deni la dhambi,
As we sing the penalty of sin,
fikiria
think about it.
kuna dawa ya dhambi.
There is the medicine of sin.
Pokea
Receive and you will be forgiven.
na utasamehewa. Tusimame pamoja.
Let's arise together.
Tunapofikiria deni la dhambi
As we think about
na kwamba Mungu amekusamehe,
the weight of sin, may you ask God to forgive you.
atakusaidia.
He will help you.
Tufunge macho pamoja.
Let's close our eyes.
Tutaimba tena deni la dhambi.
We will sing still the song we just sang.
Nataka ufikirie,
I want you to think
mwambie Bwana nisamehe,
and ask God to forgive you.
na kama amekusamehe mwambie asante kwa kufa msalabani.
And if he has forgiven you, tell him thank you for dying on the cross.
Nataka niombe,
I want to pray.
tufunge macho pamoja.
Let's close our eyes together.
Kama uko hapa
If you're here
na bado umebeba mzigo wa dhambi,
and you're still carrying the burden of sin, you do not know Christ,
humjui Kristo, ningependa kuomba pamoja na wewe.
I would like to pray with you.
Kama tumefunga macho sisi sote
As we close our eyes, all of us, and you're here,
na uko hapa humjui Kristo,
you do not know Christ,
bado umebeba mzigo wa dhambi,
you're still carrying the burden of sin, you have no peace, you have no direction,
hauna amani, hauna mwelekeo, unataka Mungu akusaidie,
you want God to help you,
akupe amani,
to give you peace.
nataka uinue mkono wako,
You lift your hand up.
nitaomba pamoja na wewe.
I will pray with you.
Unataka Kristo aingie katika roho yako,
You want Christ to enter your heart, to forgive you,
akusamehe, na uko hapa na unataka niombe pamoja na wewe,
and you're here. You want me to pray with you.
ningependa uinue mkono wako.
I will ask you to lift your hand up.
Tuombe.
Let's pray.
Baba, asante sana. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu wa baraka. Asante kutufia msalabani, asante kutusaidia, asante kwa baraka zako, asante kwa wema wako Bwana. Wewe ni mwema, tunakupenda. Asante kwa kulia Eloi Eloi lama sabachthani katika msalaba kwa ajili ya dhambi zetu. Tunasema asante kutusamea. Kama kuna mmoja hapa hakujui, naomba utamsaidia, umvutie karibu na wewe, ili neema yako pamoja na yeye. Asante maana unaweza. Utukufu na uwezo ni wako. Tunakushukuru Bwana, asante sana. Ni katika Kristo tumeomba, amen.
Amen.